Ninalo jambo la kipekee ambalo ningetamani Watanzania wajue. Ndani ya siasa ya vyama au ya chama, watu hukinzana kimitazamo, lakini hubaki na msimamo uliofungwa kwenye kanuni na katiba ya chama chao. Mimi sikumuunga mkono mzee wetu na waziri mkuu mstaafu Edward Lowassa. Sikumuunga mkono. Mimi niliunga mkono wengine. Nilimkataa na nikawa na msimamo wa kumkataa. Baada ya uchaguzi nilipata nafasi ya kukutana naye Ikulu. Akaniita akasema, mwanangu njoo. Nikaenda. Tulikuwa tumealikwa na Rais Magufuli kwa ajili ya tukio moja muhimu. Akaniambia, mwanangu, mimi nakupenda sana. Ningepata vijana wengi wa aina yako ningekuwa ni mtu mwenye bahati. Lakini nilibahatika katika vijana niliowapata ambao ninawakumbuka kwa misimamo yao ni Hussein Bashe. Ningempata Bashe na wewe Makonda mkawa wawili, mimi nisingekuwa leo nilivyo hivi. Kilichoniumiza mimi, chama chetu kimejaa wanafiki. Watu ambao walionekana wako na mimi, lakini kumbe ni wachunguzi na wapelelezi, jioni wanapeleka taarifa zangu kwa watu wengine. Hilo ndilo jambo lililoniumiza. Lakini akaenda mbali zaidi, hata wale ambao niliwapenda na kuwapa nafasi na tukakubaliana, hao ndio walikuja kwenu wakawapa taarifa za uongo, mkanichukia. Nimebeba dhambi za watu wengi ambazo sistahili. Mwanangu, amini, makosa mengi niliyopewa mimi sio ya kwangu, na wengi walionipa hayo makosa wamekaa hapo na akanionyesha, ninawajua. Akaniambia, hata wewe wakati unanikataa ulikuwa na haki ya kunikataa kwa sababu waliokuambia walikuwa kwenye nafasi ya kuaminika. Hao hapo wamekaa, na hata tukisalimiana nao ni kama vile tunapendana, lakini kiukweli ni watu wabaya sana. Maneno hayo yalibadilisha mtazamo wangu wa siasa na kuanza kutafakari upya kwamba kumbe huku ndani usimwone mtu anakupa taarifa za mtu kafikiri ni mkweli. Wengine wanategeana ajali. Nao viongozi wapo, Fred anawajua. Huyu hapo. Na hata mzee wetu wakati anaumwa, mimi nilikuwa naongea na Fred sana, yule pale. Kwa sababu ni kaka yangu, namjua. Namuuliza baba anaendeleaje? Lakini wale waliomfanyia mambo mabaya ndugu yangu Edward Ngoyai Lowassa na kumbebesha mambo mengi, alivyoumwa hata kwenda kumsalimia wanaona aibu, na wengine wanamwombea mabaya. Leo mzee wetu Edward Lowassa anaendelea vizuri, Mungu anazidi kumuimarisha kwa afya, na sijui ndani ya mioyo yao wanajisikiaje. Sasa hivi mimi nawatazama kwa jicho la pili. Nasubiri sasa wamchonganishe Rais Samia na wananchi, nitawataja kwa historia yao. Watu hawa ni watu wa makundi tu, na kazi yao ni kuwagawa watu. Na mwisho wa siku imefika hatua Ili upate nafasi lazima ujipendekeze kwa kundi lenye nguvu. Lazima uwe mnafiki. Na ndio maana Dr. Samia akaingia madarakani akasema hapana, tabia hii kwangu siitaki. Mimi hapa ni kundi la Magufuli, nimo ndani ya chama. Wako ambao ni kundi la Jakaya Mrisho Kikwete, kawachukua ndani ya serikali. Wako ambao ni kundi la Mzee Mkapa, kawachukua. Wako waliofanya kazi na Mwinyi, kawachukua. Dr. Samia amegundua tukiendekeza makundi tunalipasua taifa. Na ndio maana akaweka azma yake ndani ya moyo wake, hata wapinzani atawapa nafasi. Na leo niwape taarifa, walitegemea wale kaka zangu akina Mbowe wakiandamana tutawapelekea polisi wa kuwapiga na mabomu. Nawaambia kakangu Mbowe, style zimebadilika. Awamu hii tutakupa kila unachotaka, lakini wananchi hawatakupa kula. Hivi tunavyoongea, Dr. Samia katoa kila aina ya picha. Ni mwanamama shupavu, jasiri, mwongoza njia, anayejenga demokrasia ya haki bila kumbagua mtu. Wako barabarani sasa hivi wanaona raha kweli kupita kupigwa picha, wako barabarani wanatembea. Yaani wewe unazurura unaona raha. Na serikali ya CCM imewapa kila kitu. Na kwa taarifa yenu tumegundua, kwa sababu wengine ni wagonjwa na taarifa zao zipo, imebidi tupeleke na ambulance. Kwa sasa hivi wanavyotembea wanatembea na ambulance ambao Dr. Samia kanunue ambulance 540 kazigawa nchi nzima, ziko pamoja nao, ili akidondoka mtu asisingizie. Wanamchukua wanampeleka Mwananyamala, wanamchukua wanampeleka Temeke hospitali, wanamchukua wanampeleka pale Amana, anatibiwa, akipona anapigwa na glucose, anarudi tena barabarani kuandamana. CCM oye! Ushawahi kuona wapi sheria inatungwa barabarani? Wale ndio wasomi eti hapo wanataka kutunga sheria. Nimesema haya ili mpate picha ya kwamba yawezekana pia wakawepo wana CCM wenzetu ambao wanatoa taarifa za uongo na kuwachochea watu wa upande wa pili ili wampinge Dr. Samia. Wengine wanataka kupima, tukifanya maandamano makubwa tutamtikisa huyu, atakuja kwenye meza ya mazungumzo. Mama akawaambia, nyinyi mnitikisemie, mnanifahamu? Ngoja niende kwenye vikao vya kimataifa nikatafuta hela kwa miradi ya maendeleo ya nchi yangu. Kwa wakati wao wako barabarani wanatembea na mabango na bendera, rais wetu yuko kwenye vikao vikubwa vya kutafakari namna gani ataleta maendeleo katika nchi yake. Barabara wanazopita zimejengwa na CCM. Ambulance wanazotumia sasa hivi zimejengwa na CCM. Hata hayo maji wanayokunywa, viwanda hivyo ni sera ya Chama cha Mapinduzi. Ndio maana wawekezaji wameongezeka na hatimaye wanakunywa maji huku wakitumia umeme wa TANESCO ambao ni mazao ya CCM. CCM oye!